Wako, mimi ndiye mume wako, au mimi ndiye ambaye ninayo kazi, ninatafuta wafanyakazi, na umekaa muda mrefu ukisubiri kazi. Haleluya, haleluya. Okay, hatua ya kwanza unafanyaje? Mama, umesikia majibu hayo? Wanamshukuru nani? Mungu. Kwa nini? Amejibu nini? Maombi ya siku ngapi niliyokuwa naomba siku 20 na ngapi? Na moja. Swali linakuja, je, hilo ndilo neno ambalo Mungu amelituma kwako kulingana na ulichokuwa unaomba? Je, ni kweli huyo mtu ni Mungu amesema naye kuja kuzungumza na wewe? Au mazingira au haja au uhitaji ulionao ndio unakusababisha unawahi kupokea na kushukuru? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni kweli tunapokuwa na uhitaji, si watu ambao tunapenda kuhoji kwamba okay, jibu limekuja, lakini sichukui muda tena kuanza kurudi ndani ambapo ndio chanzo cha kile ambacho ninakitafuta au uhakika wa kile ambacho ninakiomba, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ni mtambo wa kutengeneza ninachotaka, maombi, si ndio? Neno linakuja kwa ajili ya kuthibitisha kile ambacho nilikuwa ninaomba, na kama neno ndio kinathibitisha, maanake ninapaswa kuhakikisha kwamba lipo neno ambalo linakuja saa hii kuniambia hicho ambacho umeomba kimetimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama nitakimbilia kushukuru kwa sababu nilikuwa ni mhitaji, maanake kuna mambo mawili: aidha nimepigwa changala macho au ninafanya bashiri, ninabahatisha mambo, sio kwa sababu tu nilikuwa ninaomba. Je, nilichoomba ninachopokea ndicho ambacho nilikuwa ninakiomba? Halo, halo. Kwa hiyo Yesu anasema, Paulo anazungumza na Wagalatia, anawaambia uhai nilionao ninao katika nani? Kristo. Nani? Yesu. Kwa hiyo uhai unaozungumzwa hapa ni ule uhai ambao umesababishwa na neno la Mungu. Kwa hiyo hatua zangu, mwenendo wangu, kuishi kwangu, kuwaza kwangu, kuona kwangu kunaamuliwa na uhai wa Kristo ndani yangu. Halo. Kwa hiyo kama ninatembea alafu uhai wa Kristo haupo, kuna shida. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali nitakanyaga, sipo ambapo ninatakiwa kufanyaje? Kukanyaga. Kuna mahali nitaenda, sio mahali ambapo Mungu anataka niende. Haleluya. Nilisikia mtu mmoja anasema, hili ni jambo gumu sana, lakini ngoja niliseme hivyo hivyo. Sema sasa, kwenye nyakati tulizo nazo watu tunafanya vitu kwa ujuujuu sana, yaani kwa urahisi sana, tunarahisisha sana. Alafu ukimuuliza mtu atakwambia unasema tu kwa sababu hili jambo halikuhusu wewe. Kweli inawezekana akawa halinihusu. Okay, kutokunihusu ndio linakupa uhalali wa kufanya kimakosa, eh? Eti jambo lilikuwa linihusu mimi ndio linakupa wewe uhalali wa kufanya kimakosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema hivi? Anasema nyakati tulizo nazo watu wengi wameoa na wameolewa na wanaume na wanawake ambao sio wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana nisema hii ni kitu kigumu, lakini ndio tunasema kwa wale ambao bado hawajaoa wala kuolewa, haya makosa yasije yakafanyaje yakatokea. Sasa jaribu kufikiria, Mungu anasema nitakupa kufanana na yeye au na wewe, alafu umeenda kubeba kisichofanana na wewe, mnaweza mkaenda safari moja? Humo ndani lazima kuwe na mabondia humo ndani.
Kama unajua kuzirusha utazichapa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhai ambao ulipaswa kuwa nao wa kugundua kwamba hichi ambacho ninakitafuta au hichi ambacho nimekipata ndicho ambacho ninatakiwa kuendelea nacho, au nimepata badala ya kupata nimepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Hoja sio kwamba kaja akakwambia, "Hey, wewe dada ni mzuri jamani, navutiwa na wewe, natamani kuoe." Okay, hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno tu. Hoja inakuja pamoja na uzuri. Je, mimi ndiye ninatakiwa kuwa mkeo? Mimi ndio natakiwa kuwa mumeo? Haleluya. Kwa hiyo Paulo anazungumza na Wagalatia kwa habari ya uhai. Kwa hiyo ukiwa na uhai katika Kristo Yesu, si rahisi kufanya makosa, si rahisi kutembea kwenye uharibifu, si rahisi kuishi maisha ya kubahatisha. Itatufanya twende kwa uhakika wa 100%. Kwa nini? Aliye na uhai huo hafanyi vitu vya kubahatisha, na kwa sababu yuko ndani yako atafanya kwa usahihi wa kukufanya usijute kwenye maisha yako siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ushajiuliza kwamba watu wanaorudi nyuma kwenye maisha ya wokovu nini huwa kinawapata? Kwa sababu ukizungumza ni jaribu, Yesu hakujaribiwa. Eh? Okay, ukizungumza jaribu, Paulo hakujaribiwa. Tena Paulo sasa, kama kuna mtu amejaribiwa sana, ni mtu anaitwa Paulo. Anafikia sehemu anatembezwa kwa manini wale maliwali wa kutosha, anahamishwa kwa huyu, wanaenda wanamsikiliza. Wao wenyewe wanakaa pembeni wanasema, lakini huyu mtu mbona kama hana hatia, tunamkamata tu. Lakini kwa sababu nia yao ilikuwa wanataka waue uhai uliokuwa ndani ya Paulo, ndio maana waliendelea kumhangaisha na kumhangaisha. Lengo lilikuwa ni kumfanya Paulo afikie sehemu aseme, huu utumishi naona umenitia kwenye shida, naona unaniingizia matatizo, kwa hiyo inapaswa nifanyeje? Niachane nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua, maisha kuona yule mtu ameadhibiwa. Yule mtu ameadhibiwa. Mfano mwizi. Anapigwa, wanampiga, wanampiga. Jamani, anapoona kisago kinazidi, anaigiza kama amekufa. Sawa? Anaigiza kama fanyaje? Amekufa. Lakini kadri mnavyoendelea kumpiga, ataendelea kulala. Kwa nini asiendelee kulala kama kweli amekufa? Maana kuna maumivu hawezi kuyafanyaje? Kuyastahimili. Kuna maumivu yataendelea kuja, yatamfanya aseme, lakini najifanya kama nimekufa lakini sijafa. Sasa mbona anaendelea kuumia? Kwa hiyo ataamka. Anaanza kupiga, wale washikaji wamejifanya, ulikuwa unajifanya umekufa, ngoja tukuonyeshe. Wanaendelea kumpiga. Sasa Mkristo ambaye amemwamini Yesu na uhai wa Mungu uko ndani yake, ni ngumu sana, ni ngumu sana kuigiza kama umekufa ile hali uko hai. Ni ngumu sana kujifanya umekufa. Kwa nini? Kwa sababu okay. Najua tukiwa tuna maisha mazuri, Mungu inawezekana huwa tunamchukua kama ni ziada. Kweli si kweli? Yaani asubuhi kuna vitu vinasomeka hapo ndani. Mchana msosi upo vizuri, watoto wako shule hamna jambo, kila kitu kinaenda mororo huko nyumbani kwako, hamna shida yoyote. Mume na wewe mnaelewana, mnacheka, mkitoka mnatoka na auti. Sasa huyo ni Mkristo ambaye anaigiza maisha ya kwamba yuko salama, kumbe hayuko salama. Kwa nini? Kwa sababu amemweka Mungu mbali, ambaye ndio msaada wake, alafu anaishi maisha bila nani? Bila Mungu. Sasa huyo ninamfananisha na yule jambazi ambaye nilikuwa nimesema, au mwizi anayepigwa anajifanya amekufa, kumbe yuko nini? Yuko hai. Utakuja kugunduaje kama yuko hai? Ngoja asikie mwanaume ana mchepuko nje. Haleluya.
Haleluya. Ngoja asikie mtoto wake asikie amefanyaje fanyaje huko mtaani, au sikie kuna ajali, au sikie amepata shida fulani. Sasa hapo ndio utajua kama kuna watu wanaombaka. Haleluya. Hapo ndio utajua kuna watu, au biashara imeharibika, ndio utamuona baba, nimefunga na maombi ya wiki na maombi ya mwezi hapa, anakuambia ninamlilia Bwana, biashara yangu imeharibika. Kwambia Mungu nikumbuke Baba, unijalie Baba, nimekosa wapi Baba? Hapo sasa ndio kwa hai kamefanyaje? Kamerudi. Bwana Yesu asifiwe. Kawai kamefanyaje? Kamerudi. Kolosai. Kolosai, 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 Kolosai. Ngoja niangalie Kolosai ngapi? Wakolosai 4:4 4 4 2. Hebu tuangalie Wakolosai 4:2 inasemaje. Jamani, Wakolosai hamjafika tu. Simfungue msome.
Wakolosai 4:2 Biblia inasema, "Dumuni sana katika kuomba."
Ehe. Ndio. Dumuni sana katika. Hebu angalia hilo neno dumuni sana, sio dumuni tu, sana. Yaani uombe mpaka uombe mpaka uombe na uombe tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua sisi Wakristo, yaani wakati mwingine nilikuwa natafakari nikasema, unajua Yesu anatupenda upendo ambao sio wa kawaida. Yaani upendo ambao ukianza kuelezea, yaani hauna namna ya kueleza kwa kiwango ambacho mtu mwingine ukimwambia atasema kama upendo wenyewe ndio wa hivi, watu wote waokoke. Kwa nini? Kwa sababu sio hatuko vitani, sio kwamba tuko salama. Sisi tuko vitani muda wote. Na kama tuko vitani muda wote, maana yake adui kazi yake akija kwa namna hii, akikushindwa anarudi kwenda kujipanga aje kwa namna nyingine. Akishindwa anarudi kwenda kujipanga aje kwa namna nyingine. Akishindwa mpaka hakikishe kuna mahali utapiga kelele. Usipopiga kelele bado anaona kuna kitu anacho, yani maana silaha zake hazijafanya kazi. Maana anajiuliza nini kinasababisha mashambulizi ninayomtumia huyu mtu yasipenye? Kwa hiyo atakuja na kurudi na kurudi na kurudi. Vipi wewe ambaye haudumu kwenye kuomba? Utaweza kuzihimili hizo silaha kwa muda upi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anataka tuwe na uhai wake ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema wakati anaenda kufa, kabla hajafa, anasema mimi ninautoa uhai wangu na kisha ninautoa tena. Kwa hiyo huyo ambaye anautoa uhai wake anautoa tena, yuko ndani yako. Sasa anataka na wewe huo uhai alionao uwe ndani yako. Nani atakuweza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna mamlaka ya ajabu sana ambayo tumewahi kuwa nayo hapa duniani. Ni pale ambapo Mungu anasema mtakula vitu vya kufisha, alafu nyinyi hamtafanyaje? Hamtakufa. Maana yake mpaka sumu inajua kwamba nani ikiingia tu ndani na kutana na uhai wa Yesu, inasema hapa tumegonga mwamba, tuondoke tu, hatuna namna. Haleluya. Haleluya. Tunataka tufanyeje sasa? Tupewe nani? Tuwe na mtu wa namna ipi? Ili tupate kujua kwamba kile ambacho alikianzisha ndani ya watu wake wanaomwamini yeye wanapaswa kutembea vifua mbele. Yaani unajua wale mabouncer wanaofanyaga gym. Haleluya. Wale mabouncer si wanatembeaga. Kwani wao nafikiri wanaambiwaga tembea hivi? Eti Yohana, wanaambiwaga tembea hivi. Nini kinasababisha watembee hivi? Matokeo wanayofanyaje? Wanayofanya. Sasa matokeo Ya mazoezi ya Mkristo mama ni uhai ambao Mungu ameweka ndani ya nani? Ya huyo mtu. Huyo mtu uhai wake unasababishwa nini? Na maombi na nini? Na neno. Ni ukimwona bouncer hata kama amekukosea utaanza kupiga makelele. Sasa brother, lakini brother, angalia bwana brother, haya mambo yanazungumzika, haya yanazungumzika. Lakini hapo wewe ndio umekosewa. Yaani wewe hapo ndio amekunyanyasa, ila wewe ndio unamwambia mambo yanafanyaje? Yanazungumzika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaamua kumwambia mambo yanazungumzika wakati amekukosea? Kwa sababu nguvu zetu ni nini? Ni ndogo. Hatuna uhai wa Kristo ndani. Hatuna ile activities ya Yesu ndani. Kwamba Mungu adui anapotutazama anaona tuma giant wa kiroho. Tuna nguvu za kiroho kiasi kwamba popote tunapokanyaga, nilizungumza jana, tunapokanyaga, popote tunapokanyaga, adui anajua kwamba hapa kuna kitu kipya kimeingia hapa. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna ushwari unaoendelea, lakini ghafla hali ya hewa imebadilika. Sasa wafanyeje? Maanake wewe ili utambulikane ni mpaka uhai wa Kristo uingie wapi? Ndani. Mpaka uhai wa Kristo uingie ndani. Uhai wa Kristo. Kumkiri Yesu ni jambo moja, ila kuwa na uhai wa Yesu ndani yako, hilo ni jambo jingine ambalo linahitaji kudumu na kukaa, kudumu na kuishi, kudumu na kurudia, consistency. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tunatamani kuwa na huo uhai. Tunatamani kuwa na huo uhai ili mwaka huu uwe ni mwaka ambao kila unachokipanga, kila ulichokiandaa kwa mwaka huu, hakuna mtu atakayekipokonya kwenye mikono yako. Asiwepo, asiwepo, aje kwa njia yoyote ile, aje kwa ujanja wowote ule, akukute wewe kila kona, kila eneo uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akija kwenye ndoa uko vizuri, kwa watoto uko vizuri, kiuchumi uko vizuri, kiroho uko vizuri, kimafundisho uko vizuri, kiufahamu uko vizuri. Kila mahali ambapo shetani anatafuta mlango wa kuingilia ili kukuvuruga, anakuta uko vizuri, na akikukuta uko vizuri anaondoka akiendelee kujipanga, na kila akijipanga anakuta umejipanga zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Huo si ni ushindi, watu wa Mungu? Unajua tutakuwa ni watu wenye shuhuda mjini hapa mpaka watu wasema, mtu ukiongea naye mambo ni mambo makubwa makubwa, unaona, ndugu yangu unasali wapi? Haleluya. Mtu akianza kuuliza unasali wapi, maana kuna kitu amekiona, si ni kweli? Lakini ukiongea na mtu alafu hata haelewi kama unasali au usali, kuna kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba sasa kufikia hapo tuingie kwenye maombi ya kwamba tunaitamani Mungu atusaidie, na tutakuwa na maombi manne. Amina. Maombi mangapi? Manne. Jambo la kwanza, muombe Mungu aondoe kifo cha kiroho. Muombe Mungu aondoe kifo cha kiroho ndani yako ili uhai wa Mungu uingie ndani. Muombe Mungu aondoe kifo cha kiroho ili uhai wa kiungu uingie ndani yako, sawa sawa na kile kitabu cha Mwanzo 3:3. Lakini jambo la pili, muombe Mungu ukae kwenye nafasi aliyokuweka. Omba Mungu ukae, usitoke kwenye nafasi aliyokuweka.
Nirudie hapo, mmeshaandika. Muombe Mungu ukae kwenye nafasi aliyokuweka. Lakini jambo la tatu, muombe Mungu neema ya kudumu katika maombi na kusoma neno. Muombe Mungu udumu katika maombi na kusoma neno. Kile kitabu cha Wakolosai 4 mstari wa 2, dumuni katika kuomba sana. Hilo ni jambo la ngapi? La tatu. La nne, omba Mungu au omba ushirika na Roho Mtakatifu kwa mwaka huu. Omba ushirika na Roho Mtakatifu kwa mwaka huu ili mahusiano yako na Mungu yazidi kukua. Ili mahusiano yako na Mungu yazidi kukua. Omba ushirika na Roho Mtakatifu ili mahusiano yako na Mungu yazidi kukua. Na ombi la mwisho, mwambie Mungu kwa mwaka huu kila mpango wowote wa giza, ikiwemo kama ajali, magonjwa, vifo, Mungu avitoe. Ushirika na Roho Mtakatifu, tutasimama na lile andiko la Korinto wa pili sura ya 13 na ule mstari wa 14, na Mungu kukuweka kwenye nafasi ni kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, na Mungu akupe neema ya kudumu katika kuomba ni kile kitabu cha Wakolosai 4:2, na hii ya kumwomba Mungu mwaka huu mpango wa adui usifanikiwe, ikiwemo ajali, magonjwa, vifo na kadhalika, kadri Mungu atakapokuongoza, ni Isaya 7:7 na Isaya 8:10. Bwana Yesu asifiwe sana.